Jamani nimejitahidi sana nisigombane na msanii yoyote katika maisha yangu. Oh, lakini nimegundua haiwezekani. Yaani wasanii wanapenda sana ugomvi, mnapenda sana chuki. I say, akagonga na emoji ya kushangaa. Like what?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana has_billion, unaambiwa wasanii wanapenda maugomvi. Jay Melody yamemshinda. Amekuwa ni miongoni mwa watu ambao anasema amejitahidi asitake kugombana na msanii yoyote, lakini hali imekuwa ni ngumu, mambo yamekuwa ni mazito. Amejikuta anaingia na yeye kwenye ulimwengu wa ugomvi. Akaandika hivyo. Mimi baada ya kuweza kupata time ya kuweza kukutana nayo, nikasema na share na Mwana has_billion akaweze kuwa sehemu ya watu ambao nao wamefanikiwa kuona, wamefanikiwa kufahamu, labda pia naye kwa mara ya kwanza analitambua jambo kama hilo ya kwamba lipo ndani ya wasanii. Jay Melody kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii ile Instagram ameweza kuitumia Insta story kuandika ujumbe ambao unasomeka kama ifuatavyo. Ameandika, jamani nimejitahidi sana nisigombane na msanii yoyote katika maisha yangu. Oh, lakini nimegundua haiwezekani. Yaani wasanii wanapenda sana ugomvi, mnapenda sana chuki. I say, akagonga na emoji ya kushangaa. Like what? Mimi baada ya kuweza kuiona hiyo nikasema sina budi pia kuweza kushare na Mwana has_billion akaweze kuwa miongoni mwa watu ambao wamepata airtime ya kuweza kutambua yale ambayo yanaendelea na yale ambayo pia yamemuumiza kidogo Jay Melody, ili asije akawa amepitwa na updates ambazo nimefanikiwa kuweza kuzipokea. Baada ya kuweza kupokea hii, nami pia Mwana has_billion na kuachia pia swali. Je, unahisi Jay Melody nini kimemkuta? Je, inawezekana ikawa ni kweli ama Jay Melody naye pia anatembea na upepo, yani anazijaribu kiki kama ambazo zimekuwa zikifanywa na baadhi ya wasanii? Niambie kwa njia ya comment, na mimi nitaendelea kusogezea pia update zingine masaa 24 na siku zote 7 za wiki. We endelea kuwa sehemu ya has_billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.